Waislamu, ni wakati wa kuuliza masuala. Utaratibu wetu uko kama inavyofuata. Tutakaribisha masuala matatu, insha Allahu yatajibiwa masuala matatu. Kama muda utaruhusu, tutaruhusu tena masuala matatu. Tunaomba masuala yawemo ndani ya mada iliyozungumzwa. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya kuuliza swali langu, natanguliza kusema astaghfirullah, kwani pengine naweza nikakosea, kwa sababu ni binadamu au pengine ufahamu wangu ndio ulivyopokea. Tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu hafananishwi na chochote. Sasa labda pengine ile siku ya hukumu ama siku ya kutoa majumuisho ya binadamu, bila shaka watatokea watu wema ambao wamefanya mambo mazuri na Mwenyezi Mungu akayaridhia. Sasa je, mfano watu wakitokea kama hawa ambao Mwenyezi Mungu akawaridhia kutokana na matendo yao na amali zao walizofanya, je, hawa pia hawataweza kumuona Mwenyezi Mungu? Na kama mfano watamuona, labda watamuona kwa ishara gani? Labda swali langu hilo.
Shehe anauliza kama pamesemwa kama Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Sasa ile siku ya hukumu, kama Mwenyezi Mungu kuna watu atawarizia, na ndio ilivyo, kuna watu Mwenyezi Mungu atawarizia kwa sababu itakuwa wameyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu yanamridhisha. Kwa hiyo hapana shaka Mwenyezi Mungu kuna watu atawarizia. Je, hawalowarizia hawatoweza kumuona Mwenyezi Mungu? Na kama watamuona itakuwa vipi na hafanani na chochote?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha akatukusanya katika pahala hapa bora, pahala patukufu, na umezidi ile furaha kwa watu kuhudhuria katika hali kama hii. Ni jambo ambalo linafurahisha na kuonyesha kabisa mashekhe ambao wanaosimamia katika mahala hapa ni watu madhubuti. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Tukienda moja kwa moja katika swali ambalo limeulizwa linataalaki na kuonekana kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ni jambo ambalo limethibiti katika sheria yetu. Kwa hivyo ni wajibu kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana akhira. Mwenyezi Mungu haonekani duniani, na ndiyo maana Nabiullahi Musa aliomba kumwona Mwenyezi Mungu, sema qala rabbi arini anzuru ilaik. Mwenyezi Mungu akamwambia qala lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kwa hivyo aya hii inatufahamisha ya kwamba kuonekana Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linawezekana pale ambapo Mwenyezi Mungu alipofungamanisha kuonekana kwake na kitu ambacho kinawezekana, kafungamanisha kwamba kuonekana kwake kwa kuthibiti jabali katika sehemu yake. Asema fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, kwamba sasa jabali kubakia katika sehemu yake, jambo hili mumkin am ghairu mumkin? Ni jambo ambalo mumkin, jabali likabaki pahala pake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kufungamanisha kuonekana kwake kwa kufungamanisha na kitu ambacho kinawezekana, ni kwamba sasa ilikuwa inatufundisha kwamba kuonekana kwa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linawezekana, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga kuonekana kwake hapa duniani, Na ndiyo jabali likawa halikuweza kustakiri katika mahala pake. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama naye akatueleza kwamba akisema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badri la tudhamuna fi ru'yatihi. Anasema kwamba hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kama ambavyo mnavyoona mwezi katika usiku wa mbala mwezi. Ndani ya tarehe hizi ambazo tulionazo, mwezi wake unakuwa unang'ara sana, kwamba sasa kama ambavyo tunavyoona mwezi, akasema kwamba mtamuona Mola wenu na wala hamtotiwa shaka nyie katika kule kumuona kwake. Sasa hadithi hii kumegawanyika makundi matatu katika kuifahamu hadithi hii. Kuna wengine wao wameondoka kabisa wakasema Mwenyezi Mungu haonekani, wakatafuta taawili ambazo zinakuwa hazitakiwi. Si kwamba kila kitu kinafanyiwa taawili tu. Taawili inakuja pale ambapo panapohitajika, lakini pale ambapo hapahitajiki basi inakuwa sani haramu kuleta taawili. Halafu kuna kundi lingine wao moja kwa moja wakamfananisha Mwenyezi Mungu na mwezi. Haya mazungumzo ambayo yaliyopita hapa moja kwa moja yanatuelekeza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hafanani na chochote na wala hafananishwi na chochote. Kwa hivyo hadithi hii, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yanatakiwa kwamba yafahamike, na yanakuwa sio kwamba kila mmoja tu ghafla tu hivi anaweza kaingia akayafahamu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu mwingine anaweza akachukua yale maneno akafahamu kinyume na ilivyo, ikawa ni sababu yake ya kupotea. Sasa hawa moja kwa moja wakachukua haya maneno wakamfananisha Mwenyezi Mungu na mwezi, waliyadhu billahi taala. Hadithi hii imekuja katika sura ya tashbihi. Bwana Mtume anasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badri. Kwa hivyo sura imekuja ina tashbihi. Sasa ni kwamba inatakiwa lazima ifahamike kwamba Bwana Mtume alikuwa anafananisha nini katika hadithi hii. Na tukiangalia katika mlango wa tashbihi lazima tuangalie kwamba kuna mushabbahun, mushabbahun bihi, adatu tashbihi na wajhu shabahi. Tutakuwa tumekamilisha nguzo nne za tashbihi. Sasa hapa ni zipi Bwana Mtume alikuwa anafananisha nini? Hilo kundi hilo lingine hao moja kwa moja wakasema kwamba Bwana Mtume alikuwa anamfananisha Mwenyezi Mungu na mwezi. Waliyadhu billahi taala, yeye ndio ambaye anatufundisha kwamba laisa kamithlihi shay'un. Yeye Bwana Mtume ndio katufundisha walam yakul lahu kufuwan ahad. Halafu tena sasa yeye aje atuambie tena Mwenyezi Mungu tena ni kama mwezi? Haiwezekani. Kwa hivyo haya maneno hayaendani kabisa, hayafungamani na wala haiji kwamba hadithi za Bwana Mtume sasa zikawa zinakuja kubadilisha Qur'ani kinyume na vile ambavyo ilivyo, ikawa haiwezekani. Sasa lakini wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ufahamu wakayafahamu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakatueleza hapa Bwana Mtume alikuwa anafananisha nini? Anafananisha uoni wetu, ru'yatuna lillahi mushabbahun, ru'yatuna lilqamari mushabbahun bihi. Na hiyo kafu ndio adatu tashbihi, na wajhu shabahi ni adamu shaki. Na wajhu shabahi kama ambavyo ilivyo ni kwamba lazima kwamba sifa hii tunaipata kwa mushabbahu na mushabbahu bihi. Sasa kutokuwa na shaka ndio ambayo jambo hili limeelezwa hapa. Tunapoangalia sisi mwezi ni kwamba hatuna shaka yoyote. Sasa hivi mtu atoke hapo angalie mwezi, hatakuwa na shaka kuona kwamba anautazama ni mwezi, hana shaka yoyote. Sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifahamisha kwamba na wale waumini watakapomuona Mwenyezi Mungu peponi Hawatakuwa na shaka yoyote, hawatopigwa shaka yoyote, yani itakuwa moja kwa moja wanafahamu kwamba waliomuona ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamemuona man laisa kamithlihi shay'un, wamemuona ambaye hapana mfano wake chochote, maana hafanani na chochote. Kwa hivyo, na hayo ndio wanachuoni wetu wakayazungumza. Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala akaelekeza kwamba Allahu ta'ala yarahu almu'minuna fil janna bi'ayuni ru'usihim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana na watakayomuona sio kwamba ni watu wote, waumini peponi, na sio kwamba wote watakaoingia peponi watamuona Mwenyezi Mungu. Hapana, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu hao waumini wa kweli hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ziada hiyo wa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Imamu Abu Hanifa akasema watamuona Mwenyezi Mungu hao waumini peponi biayuni ruusihim, kwa macho ya vichwa vyao. Haya macho ambayo yaliko katika vichwa vyao ndio macho hayo watakayomuonea Mwenyezi Mungu. Na katika kumuona kwa Mwenyezi Mungu hapatakuwa na kaifia wala hapatakuwa na tashbihi wala hapatakuwa na kamia, yani hapatakuwa na mfano, hapatakuwa na namna wala kuwa na saizi kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa yupo namna fulani au atakuwa yuko katika upande fulani, kama ambavyo hivi sasa tunasema Mwenyezi Mungu yupo na uwepo wake hapo na hapana upande wala hakuna mahala. Yupo na uwepo wake Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande. Kwa hivyo na huko peponi ataonekana Mwenyezi Mungu, ni kwamba hapatakuwa yeye kwamba yupo katika upande fulani watu wakamuona ladha kwa juu, wanamuona juu kama ilivyo mwezi, ama wakamuona kama kuna taa zingine zimewekwa chini wanaona hivi. Haitokuwa hivyo. Akasema Imamu Abu Hanifa, wala yakunu bainahu wa baina khalqihi masafa, hapatakuwa baina yake Mwenyezi Mungu na baina ya viumbe masafa. Mwenyezi Mungu hana masafa baina yake yeye na viumbe. Yeye Subhanahu wa Ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote, hafanani Mwenyezi Mungu na chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni tofauti kabisa na viumbe. Ambacho kinachosahihisha kuwepo masafa ni ajisamu, viwiliwili, kiwiliwili na kiwiliwili ndio kunapatikana masafa. Kwa hivyo baina nilipo mie na aliyopo maalimu hapa, aliyopo maalimu pale, ni kwamba pana masafa, kwa sababu hivi ni viwiliwili. Lakini unapomzungumza yeye Subhanahu wa Ta'ala, huwa laisa jisman, yeye si kiwiliwili. Kwa hivyo masala ya kuwa na masafa baina yake yeye na viumbe, hilo jambo halipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini watamuona peponi, na vile vile katika kumuona hatakuwa kuna mfano wowote kwamba wataona sura fulani. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hafanani na chochote, kwamba yeye ndiyo ambaye amepanga hawa viumbe wake hawa wamuone. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilisha wale viumbe wake ambao amewapangia kwamba wamuone, atawapa sifa na hali ambayo wanafikia hali sasa ya kumuona. Mwenyezi Mungu atatubadilisha, atupe uwezo wa kufikia kumuona yeye Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye man laisa kamithlihi shay'un, yeye ambaye hafanani na chochote. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo yeye Mwenyezi Mungu ndio ambaye msimamizi wake. Sasa namna gani itakavyokuwa hii haina madrasa. Hili ni jambo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye kaisha lithibitisha, wujuhu yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo kaisha thibitisha kwamba nyuso hizo zitamuona yeye, ndio ambaye atakaziwezesha nyuso hizo waje hao waja wema wakiwa peponi wamuone. Kwa hivyo imethibiti hivyo, na katika sheria yetu ndio iko hivyo, na ni wajibu kwamba Muislamu aamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana peponi, na yeye ndio ambaye atakayewezesha hao wenye kumuona.